Mradi huu tunautekeleza kwa kuviendeleza visima 7 vilivyopo kati ya visima 12 vilivyopo kwenye eneo hili. Kwa hiyo visima hivi 7 tunategemea tutapata lita milioni 57 kutoka kwenye visima hivi. Kwa hiyo uendelezaji wa visima hivi unajumuisha ujenzi wa booster kama ambavyo tumeona, ufungaji wa pampu kwenye visima pamoja na ujenzi wa tenki hili kubwa. Kwa hiyo maji yakishafika hapa sasa, maji haya yatasambazwa kwenye eneo hili la Kigamboni yakitokea hapa kwa mseleleko kufika kwenye maeneo yote ya Kigamboni. Tukianzia na Kibada, Mji Mwema, tutakwenda mpaka eneo la Masonga.
Ni sehemu muhimu sana, muhimu sana katika mradi mzima, kwa sababu vile visima vikitoa maji, yale maji yanaingia kwenye booster station, booster station ina pump maji yale yanakuja hapa. Hapa ndio maji sasa yanatawanywa kwenda maeneo mbalimbali kwa nguvu ya gravity. Na tanki hili kama mnavyoliona ni kubwa, lina uwezo mkubwa sana, lina uwezo wa lita milioni 15 za maji. Kwa hiyo madhumuni ya ziara hii kwa bodi ni kuwawezesha wajumbe wa bodi, baadhi yao ni wapya, wengine ni wa zamani kidogo, kuja kujionea hali halisi ya maendeleo ya mradi huu. Na agizo langu kwa wakandarasi ni kwamba waendelee na kasi, waongeze kasi ya kukamilisha mradi huu ili ukamilike kwa tarehe ambazo tumekubaliana nao. Wasizembee, kusijitokeze sababu visingizio, hapana. Kila fakta, kila hali ambayo inaweza kujitokeza waizingatie na wajipange kukabiliana nayo ili kusudi mradi ukamilike kwa wakati na ikiwezekana ukamilike mapema zaidi, kwa sababu shida ya maji kwa eneo la Kigamboni ni shida ya muda mrefu sana, na tumewaahidi wananchi kwamba ufumbuzi unapatikana. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo kwa wakandarasi.
Actual trouble ya kufanya na hizi, haya ni mashirika ya umma. Mkae muone jinsi gani mna tape na umeme hausafiri kiurahisi hivi, unaona. Kwa hiyo tuone jinsi ambavyo tutauleta mapema iwezekanavyo.
Tumepokea maelekezo.